Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu sana katika kipindi chetu cha Jua Haki Yako ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi, nikiwa naye mgeni wetu Lois ambaye tutakuwa tunasemezana mawili matatu, lakini kabla ya hapo niweze tu kukuandaa kwa ajili ya mengi ambayo tutakuwa tunayafanya siku ya leo. Tukiwa studioni, tutakuwa tunajadili kuhusu mtoto wa kiume ambaye anaishi na mama yake peke yake, tuweze kuangalia maisha yake yakoje, changamoto zake ziko vipi, na tuweze kuona jinsi ya kutatua changamoto hizo. Tunataka kugusia mambo ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji katika jamii, na hii ni runinga yako ya TMtv. Karibu sana, salia nasi. Unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, unaweza kutuma jumbe fupi na pia unaweza kuchangia mada ama kuuliza maswali, nasi tutakuwa tunaangalia na kuweza kufuatilia pamoja nawe. Karibu sana, karibu studioni.
Asante sana.
Yes, na kuomba uweze kujisikia huko nyumbani kama ilivyo ada na kawaida. Yes, uweze kumsalimia mtazamaji wetu.
Asante sana mtazamaji, karibu. Naomba pia wewe uzidi kuchangia, maana pia uwepo wako unafanya hichi kipindi kinatupatia nguvu ya kujadiliana ama kutambua shida zinazokumba watoto wetu katika jamii. So karibu.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Basi kama alivyoweza kukufahamisha ama kukujuza, kuna mengi zaidi ambayo tutakuwa tunazungumza, lakini kabla ya hapo nikupatie fursa ya kuweza tu kujua ni mambo gani ambayo yanafanyika ndani ya TMtv. Tunafanya film and TV production. Kama unahitaji huduma hizo, unaweza kulonga nasi kupitia barua pepe ya tmtvmediahouseproduction@gmail.com, ama pia unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari za simu ambazo zinapita chini ya kiwambo cha runinga yako katika vipindi vyote ambavyo vinaendelea katika runinga ya TMtv. Pia tunafanya mixing and mastering kwa ajili ya wasanii, tunafanya marketing and advertising. Kama unahitaji huduma kama hizo, unaweza kuzungumza nasi tuone ni vipi tunaweza kukusaidia ama tunaweza kushirikiana kuhakikisha kuwa unafikia malengo yako. Pia nataka pia nikuweze kukujuza kuwa uko pale nyumbani umepatwa na mauko, nikizungumzia swala zima la matanga ama mazishi, uko pale uko na harusi, uko pale uko na graduation. Sasa hivi watoto wanaenda kwenye mitihani, wengine watakuwa wanafuzu, na uko pale pia uko na shughuli yoyote ambayo ungependa iweze kwenda hewani ili yeyote aliye mbali aweze kuifuatilia, basi TMtv ni suluhu la tatizo hilo, kwa sababu kilonga nasi tukiweza kuafikiana tutakuwa tunafika maeneo hayo kuhakikisha kuwa tunapeperusha shughuli hiyo. Kuna matangazo mengi zaidi ambayo nitakuwa nazidi kukujuza kadri kipindi kinavyopiga hatua moja hadi nyingine, lakini kwa sasa nataka niweze kushirikiana na mgeni ambaye niko naye studioni kuhakikisha kuwa tunalikunjua buswati zima la mjadala wa siku ya leo. Niseme tena karibu tena. Leo tunataka kumzungumzia mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ambaye yuko pale nyumbani, mtoto wa kiume ambaye kwa njia moja ama nyingine mama yake ameweza kuachana na baba yake, mtoto ambaye anaishi na mama yake kwa sababu moja au nyingine, pengine baba yake amewaliaga. Na tunapomzungumzia mama, sitaki tu tuzungumzie mama aliyemzaa, tunataka tukuzungumzia mtoto anayeishi na mtu wa jinsia ya kike. Anaweza kuwa bibi pale nyumbani, anaweza kuwa pengine anti yake, anaweza kuwa mtu yoyote, lakini anahusiana naye na ni mwanamke. Pengine kwa mtazamo wako unaichukuliaje hali hiyo? Iko na changamoto ukiweka katika mizani? Je, changamoto ni nyingi kuliko faida ama faida ni nyingi kuliko changamoto? Tuanzie hapo.
Changamoto ni mingi ambazo mtoto wa kiume anapitia anapolelewa na jinsia ya kike.
Yes. No. No. Yes.
Haijalishi ni mamake, haijalishi ni nyanyake, haijalishi ni shangazi lake, bora ni jinsia ya kike.
Mm-hmm. Yes.
Ni mengi anayoyapitia.
No.
Na nikikwambia changamoto ni mingi, moja, kuna kule kupendekezwa ama kubembelezwa.
Yes. Mm-hmm.
Kuna kule
Wenyewe wanasema anatendekezwa, anadekezwa.
anadekezwa.
No.
Alafu kuna ile pia wengine huwa wanapeana heshima, wanasema ni mtoto wa kiume hastahili kufanya kazi, mtoto wa kiume hastahili kufanya kama kuosha vyombo, mtoto wa kiume hastahili hata kufua, anafuliwa.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Kuna hii dhana nataka tuweze kuiangalia pia. Kuna ile dhana ya kuwa watu wanaamini kuwa mtu yeyote wa jinsia ya kike tunaweza sema kuwa hana mamlaka makubwa zaidi, tukizungumza hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Na Nahisi pia hilo ndio jambo ambalo kidogo linajaribu kuleta uhafifu katika kumkuza mtoto wa kiume.
Kweli.
Kwa hiyo sijui ukiangalia kwa mtazamo wako, ukiangalia akili ama uangalie mtazamo ambao jamii iko nayo, si mtoto wa kiume tu, jamii yenyewe jinsi ilivyomwangalia mwanamke.
Jamii yenyewe ilivyomwangalia mwanamke, jamii imeangalia kama mwanamke ndo anafaa kufanya kazi nyingi za nyumbani.
Naam. Yes.
Tumesahau kwamba moja ya haki ya watoto ni kufanya zile kazi za pale nyumbani.
Naam.
Housekeeping, mtoto akiwa pale nyumbani anafaa afanye kazi za housekeeping.
Yes. Mhm.
Si wa kike, si wa kiume.
Yes.
Lakini kuna kitu ambacho watu wengi haswa wazazi wa kike wamekieka sana, wanasema kazi za ndani, unasikia msichana ndio oshe vyombo, msichana ndio fanye kitu fulani, lakini mtoto ako pale wa kiume hashughulikiwi.
Mhm. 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 Yes. Naam.
Sijui kama unanipata mtazamaji, ama wewe unazidi kunielewa.
Mm.
Kuna ile hali ya kuwa anawachiliwa nyumbani. Unaweza kuta yeye ndo anaekwa, yani anaekewa cheo cha juu, ameachiliwa.
Mhm.
Ndio unaweza kuta hata mtoto mara nyingine unaweza ukiingia katika nyumba unaweza kuta mtoto wa kiume anaingia kitu kama saa 4, hata shughulika, mzazi wa kike hata uliza ametoka wapi ama anafanya shughuli gani.
Mhm. Naam.
Unaona, hiyo ni moja wapo ya changamoto ambazo yani mtoto wa kiume anapitia.
Naam.
Halafu mbali na hivyo kuna ile kutangamana.
Yes.
Kuna ile mtoto wa kiume anatangamana na wanawake, anatangamana na ile jinsia ya kike, kwa sababu pale nyumbani hajaona hakuna jinsia ya kiume.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Na kuna ile hali ya kuwa pia hata ye mwenyewe kuna ile development ya kudharau wanaume, sababu anaona mwanamke anajukumika
Yes. Yes, yes, yes. Mhm.
na yeye ni ile hali ya kuwa ako peke yake.
Naam.
So kuna ile hali ya kuwa anaweza ingia hata unaweza kuta hata mwingine hajali, anaweza ambiwa babako ako sehemu fulani, lakini kuna ile hali ya kuwa hatajali, hatojua, yani hatotaka kujua babake anakaa vipi.
Yes. Lakini kwa mtazamo wako Lois, hauoni kuwa saa zingine wazazi wanachangia pakubwa, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi ambao huwa wanasisitiza umuhimu wa baba hata kama hayuko, wanamwambia huyu bado ni baba yako, hata kama ni hivi na hivi ni baba yako. Lakini kuna wazazi ambao kwanza wao wenyewe baba pengine yupo, waliachana kwa tofauti zao, lakini hata kama yule baba atakuwa anaomba ruhusa kumwona yule mtoto, bado mama anasalia kuwa kizuizi, hataki amuone. Na kwa kuwa hataki amuone, basi anajaribu kumuonyesha yule mtoto kuwa yule baba hana maana. Yes. Sijui jambo hilo tutalizungumziaje kwa mtazamo wako?
Hiyo hilo mimi nitalizungumzia na pia inaathiri sana.
Naam.
Nitasema hivyo kwa sababu gani? Inaathiri sana. Inafaa hata kama mmeo alikuacha katika njia tatanishi isiyoeleweka, wewe na mmeo nyinyi ndio mnajua kwenye mliokotana, mnajua ule uhusiano wenu venye uliishia ama ulianza ukaisha, lakini ile isilete utofauti ya mtoto, eh?
Mhm. Yeah. Naam. Mhm.
Isilete tofauti ya kuwa mtoto naye anaingilia kati katika mahusiano yenu.
Yes.
So kama mmekosana, mkosane, lakini usionyeshe kwa watoto. Maana unapoonyesha kwa watoto pia kuna ile madharau yanaingia, kuna ile pia kuini heshima nayo itazidi kupungua.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
So kwa hivyo kama mzazi wa kike na wa kiume wamekosana, wacha wakosane.
Mhm.
Mi siwezi ingilia nikasema lazima mshikane, lazima lakini kusaidia hawa watoto na kusaidia watoto yani katika saikolojia yao, ili nao waje wajue kama mtoto wa kiume ako pale anakuona kama wewe mama, naomba umsaidie ili naye aje akuwe baba mzuri, awe baba mzuri katika jamii yake, azidi kufundisha watoto wake, sivyo yani akuwe kama mfano.
Mhm. Mhm. Naam. Yes. Mhm.
Maana mzazi wewe ungependa mtoto wako akuwe mzee mzuri anayetunza jamii yake.
Mhm.
So usimpatie picha ya kuwa babako hafanyi hivi, babako hafanyi hivi. Inafikia mtoto anachukua kila kitu anakiweka katika akili yake. Ndio nakuta saa hii wengine wameolewa, wanawake inafikia wakati wengine wanaolewa.
Yes. Mhm.
Akishaolewa, sababu yeye amekuwa akiona mama yafanya kazi, mama yeye ndio yualeta.
Yes. Mhm.
Si eti hana ability ya kufanya kazi.
Naam.
Kazi anayo, anaweza ifanya, hata pengine alisoma, lakini ikifikia mahali anasema haina haja mimi nitafutie kazi.
Naam.
Kwa sababu gani? Mamangu alinilea, amenipeleka mpaka university. Unaona, kuna vile tunawatelekeza, unakuta hata wengine ako na elimu yake mzuri, lakini anaingia kwa mihadarati. Unaona, anaenda nacho, yani kuna vitu vingine anajikwepesha.
Na unapogusia swala zima la mihadarati, basi hicho ni moja kati ya kigezo ambacho kiliweza kupelekea mimi wakati nafanya uchambuzi kidogo nikahisi kuwa tunapaswa kumzungumzia mtoto wa kiume anaishi na mama.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo mimi nimekuwa nikiziona ni kwamba mama amekuwa mtetezi mkubwa wa mtoto katika masuala ya utovu wa nidhamu.
Ndio.
Ya, nikizungumza hivyo wazazi wataniwia radhi, lakini unajua lazima tuweze kusemezana ukweli ili tujenge jamii yenye maadili, kwa sababu mzazi leo hii utasikia kuna visa vingi kuwa mtoto pengine ameshikwa, ameiba kitu fulani, amepelekwa kwenye kituo cha polisi.
Ni kweli. Ndio.
Yule mama ndiye atakayekuwa wa kwanza kukimbia katika kituo kile kulia mtoto wake afanye nini?
Kweli. Atolewe.
Atolewe. Kesho nyingine amekuja mtoto ako ndani amechukua kitu cha mtu, anaulizwa mama, mtoto yuko? Anasema hayupo, ila hali anajua kabisa mtoto ako wapi?
Uko ndani.
Ako ndani. Kwa hiyo tunapoangalia hawa watoto, kwa sababu asilimia kubwa kama ulivyozungumzia swala la mihadarati katika watoto, asilimia kubwa ndiyo jamii sasa hivi inapotoka, kwa sababu karibu kila mmoja anatumia mihadarati. Lakini jamii inavyopotoka, asilimia kubwa zaidi ni watoto wa kiume. Sasa swali linakuwa, je, hawa watoto wa kiume mbona wanapotea? Ukifanya utafiti vizuri unagundua kuwa wengi wanaishi na single mothers. Shida iko wapi? Mama anapaswa aelekeze jamii, lakini mama ndiye anayechochea jamii kupotea.
Mimi nitasema kitu ambacho sisi wazazi tunakosea ni kuwaadhibu hawa watoto.
Naam. Yes. Mhm. Naam.
Kuna haki nyingine sana yani kama imeachiliwa.
Yes.
Ilifikia mahali mpaka serikali wakaingilia wakasema watoto wasiadhibiwe.
Aha. Mhm.
Wakifika mashule wasiadhibiwe.
Yes.
Maana unakuta atafanya makosa, akirudi nyumbani mama anakuwa mkali, anarudi shule anapiga kelele, kwa nini mmemwadhibu?
Mhm. Yes.
Lakini ukiangalia katika ile hali anafanya nini? Anampandisha kichwa, yani anamfanya anakuwa na ile hali ya madharau.
Naam.
Sijui nitaisemaje, madharau ya high classic, yani ya juu.
Kiburi. Naam, naam. Naam.
Yani yeye ni yeye, maana anajua nikifika pale mimi nitawekewa chakula, Nikifika pale nikiona simu ya mtu mimi nitachukua, mama atanitetea.
Yes. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Lakini pale ile jambo la kwanza akileta kitu ambacho hakifai, hakistahili, kitu cha kwanza mzazi unafaa muadhibu.
Yes. Mhm. Naam.
Na kumwadhibu si njia ya kumchapa, unamwelekeza, yani unampatia njia ambako anajua huyu mtu ikifikia miaka fulani hii tabia atakuwa anajua ukweli.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Sijui kama mnanipata watazamaji.
Yes, unajua kuna jana tulipata fursa ya kuweza kuhudhuria moja kati ya kikao ambacho kwa kinazungumzia sana jinsi ya kupigana na dhulma za kijinsia, mtoto, haki za watoto na mambo mengine kama hayo. Na kuna vitu ambavyo niliweza kuvigundua na nikasema katika kipindi cha leo itakuwa bora tuweze kuvizungumzia. Kuna mmoja kati ya wazungumzaji pale alisema kwa sasa jamii inapotea kwa sababu mbali na kutomwadhibu mtoto, wazazi wanaogopa kuambia watoto kitu dhahiri shairi kabisa.
Kweli
Kuwa just call a spade a spade, not a big spoon. Yani.
Yeah.
Kitu kama kiko hivi, kiko hivi. Na ndio maana pia nataka tuweze kuzungumzia, umezungumzia swala la tabia. Mtoto anapoishi sana na mama na pengine hakuna mtoto mwingine wa kiume pale nyumbani, ana adopt ama anaiga mifano na tabia za kike, mazingira ya kike kabisa, ambayo inamwathiri katika viwango vya kimasomo.
Ndio. Inamwathiri.
Nataka tuweze kulizungumzia swala hilo kwa kifupi sana, tuweze kuangalia athari zake ni zipi na ni vipi ambavyo yule mtoto anaweza kuepuka, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi hawalizungumzii, lakini ni jambo ambalo kwa upande mwingine linaisumbua na kuiumiza jamii kabisa.
Ni kweli kabisa, maana ukiangalia mtoto anapokuwa na tabia ile, yeye ni mke lakini ametangamana na tabia za kike.
Naam, yeye ni mume kumradhi.
Yeye ni mme ametangamana na tabia za kike.
Yeah. Yes.
So ukiangalia tabia zake zinabadilika, hakui kama mwanamume.
Naam. Mhm.
Shakuta amezoea akiona mamake ana apply makeup, anaweka nini, unashangaa mtu anaenda paka anatoboa pua.
Mhm. Naam.
Shaelewa?
Yes.
Anakaa yani kuna zile tabia zenye mimi acha tu niseme ukweli, ukweli.
Yeah, hapa lazima unajua, naam, naam.
Kila mtu ajue tuongee ukweli.
Naam, naam.
Unakuta usione mtu amekuwa anaitwaje, ni shoga, nitasema hivyo.
Mm. Yeah, sure. Naam.
Usiona amekuwa hivyo ni kupenda kwake, ni zile tabia alizikaribisha, na pia hakuelekezwa, akaambiwa wenyewe, mwanangu, wewe ni mwanaume, unafaa ufanye hivi na hivi na hivi.
Yes. Naam. Mhm. Yes.
Unaelewa?
Mhm.
Kuna wengine pia wamama wengine yani ni ile wanachangia, unakuta mtu anakuletea na si mi sijui kama nimeona sahii wanaume wengi sahii wameamua kukaa yani wanajibadilisha kijinsia waonekane kuwa wanawake.
Naam. Mhm.
Hatukatai, wengine ni talanta mmepewa, lakini kuna wengine wanaiweka kindani mpaka wanafanya vitu ambavyo mwanamke, yani sijui naweza nikaielezaje.
Mhm. Yes.
Mwanamke unafanya vitu ambavyo mwanamke, yani mwanaume unafanya vitu vya kike.
Naam.
Acha mambo ya usafi, acha mambo ya kujiapply nini, lakini kuna paka unaenda yani sijui ni kitengo gani, yani unaolewa na mwanaume mwenzako, huo ni ushoga tayari.
Mm. Naam. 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 Yes.
Na angekuwa mzazi ako na ile jukumu la kumwadhibu akiwa mtoto, hii tabia ingeliisha.
Mhm. Naam.
Na pengine venye aliachiliwa sana, mi husema wazazi tunawaachilia hawa watoto.
Mhm.
Si unajua wewe kama mama unakaa kama mama na ukuwe kama baba katika ile jamii, wewe ndio unaishi na ule kijana, ni lazima ujue changamoto gani anazozipitia kama kijana, na ni lazima umpatie support ya hali ya juu, ujue kwamba huyu anafaa kukaa hivi kama kijana.
Naam. Yeah. Yes.
Sawa, kuna vitu vingine siwezi mwelezea, lakini saa hii wazazi tusiseme mimi siwezi mwambia kijana wangu hivi maana ni mvulana atanielewaje.
Mhm.
Funguka kama mzazi, mwelezee njia hizi hazifai.
Mhm.
Unapomwelezea ama hata we mzazi, si kuna mpaka inaitwaje jamii yako, uko na kama babako, uko na kama mjombako, mkaribishe katika ile jamii, aketi katika meza na kijana wake, aelekezwe.
Naam. Mhm. Yes.
Anapoelekezwa ndo utaona mtoto baadaye anakuwa, yani anakuwa mtu mwenye anajua kujukumika katika jamii, anajua maana ya uzazi, anajua maana ya kutunza jamii.
Naam, naam. Naam. Yes. Naam. Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, tunataka kuweza kupunga unyunyu kidogo, alafu tutarudi tuweze kuendelea. Kwa hiyo zidi kusalia papo hapo ulipo, mjadala umekuwa mtamu zaidi, tunachambua vitu jinsi vilivyo ndani ya kipindi cha Jua Haki Yako, nikiwa naye mgeni wangu Lois Bahati hapa. Ukuzaji wa talanta ni chanzo.
Chanzo ni ukuzaji wa talanta.
Ndiyo maana TMtv inakuletea makala ya pili ya Coast Talent Search Tour,
Coast Talent Search Tour, yani second edition itakayokuwa Last Moran ndani ya Ukunda, Kwale County. Kiingilio ni shilingi 300 bei ya regular.
huku VIP ikiwa shilingi 500. Shughuli nzima itang'oa nanga kuanzia mida ya saa 10 jioni.
Kosa kicheko ucheko.
Kosa kicheko uche. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya kipindi cha Jua Haki Yako. Tulikuwa tunaendelea na mdahalo wetu nikiwa naye dadangu Lois Bahati ambaye tunazidi kusemezana zaidi kuhusu changamoto anazopitia mtoto wa kiume hasa anapoishi na mzazi wa kike ama anapoishi na mwanamke katika mazingira yale. Je, ni changamoto zipi ambazo anazipitia? Tumepitia changamoto kadha wa kadha na tukaweza kuzidadavua katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha siku ya leo. Tutakuwa tunaangalia maswali yako alafu tutazidi kusemezana. Yes, Lois, tulikuwa tunazidi kuchanganua maisha ya mtoto wa kiume na nataka sasa hivi tuweze kuangalia kwa mtazamo wa vipi wanaingia katika mihadarati alafu yanachangia vipi masomo yao hasa wakiwa shuleni. Nataka tuanze na swala la mihadarati vile.
Mi nitasema masuala ya mihadarati. Kwa sababu gani kijana anaingilia vitu na mihadarati?
Naam.
Wale watu wanaotangamana nao kama marafiki.
Yeah.
Unajua sana sana mzazi wa kike ashughuliki.
Mhm.
Mtoto akija akikwambia mimi mama naenda kucheza ama naenda kupiga boli, wale wanaocheza nao boli unajua wana tabia gani?
Mhm. Mhm.
Wale wanaocheza nao inaitwa ni mpira, ama wale watu wanaenda kuangalia video huko, unajua anaangalia picha gani.
Naam.
Sijui kama mtazamaji unaona ni kambe naongea ukweli, lakini ukweli upo. Mzazi wa kike unafaa ujue mtoto wako anacheza na nani, mtoto wako anaangalia picha gani, mtoto wako ako vipi kielimu, mtoto wako amekula.
Mhm. Mhm.
Maana ile kumwachilia na kumbembeleza sana, kuna watu kule wako, yani wako idle minded, hawana vitu vya kufanya, inabidi wanashurutisha mpaka watoto. Hasa uniambie mtoto pengine akona kama amezoea kukula mgukaa akiwa na miaka 12. Huyu mtoto ikifika miaka 16 hawezi mwambia uache mgukaa. Huwezi mwambia, hata ukimwambia athari za mogokaa ama athari za kukunywa pombe. Kuna watoto wetu wengi wanakunywa pombe katika umri mdogo na unashindwa ameanzaje.
Alafu kidogo kuna watu ambao mimi nawafahamu ni wazazi, wako na watoto, ni kina mama, lakini wao wenyewe pia wanahusika katika kutumia mihadarati pale nyumbani. Na nahisi kwa kufanya hivyo kidogo inavunja heshima fulani kwa yule mtoto, kwa sababu leo hii kama itakuwa wewe mzazi unakula mgoka mama, mtoto wako akila huwezi mwambia, kwa sababu yeye anasoma kutoka kwako.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nahisi pia kwa mtazamo mwingine tutapata kuona pia kuwa mzazi anakosea kuanzia pale chini kabisa, from the foundation.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo kuna kazi ambayo inapaswa ifanye. Nataka pia uweze kuangalia swala la kuwa mtoto amekuja. Unajua kuna mzazi huwa anamjua mtoto. Kwanza mama anamjua mtoto wake akiwa sawa kwa kumwangalia tu, na kama hayuko sawa pia. Lakini saa zingine mama anaweza kumwangalia mtoto anamuona kabisa huyu lazima kuna kitu ametumia, lakini hatamuuliza. Na ukikosa kumuuliza leo, ukikosa kumuuliza kesho, ukikosa kumuuliza kesho kutwa, akija siku nyingine hautamuuliza.
Kwa mazoea. Ni kweli.
Kwa sababu ana uwezo hata kukwambia mimi kila siku niko hivi, na kweli kila siku ako hivyo kwa sababu wewe umwambie. Yes. Sijui kama jambo hilo unaliona, na kwa sababu pia umeshiriki katika swala zima la kuweza kuhakikisha kuwa mnaokoa watoto ambao wameweza kunyanyaswa.
Ni kweli.
Sijui kama ushapatana na kisa cha swala zima la mtoto ambaye amejihusisha na mihadarati, ambaye ameathirika zaidi na mihadarati, mkajaribu kuona je, shida iko kwa mama ama shida iko kwa mtoto. Mshaifanya kitu kama hicho?
Shida kama mzazi anatumia mihadarati, lazima umehusisha mtoto, maana kila siku anakuona mama anachonga, mama analewa, mama yavuta sigara. Nakumbuka vile vitu unavyovitumia wewe, hata kabla utumie tayari umepewa ilani ya kuwa mtoto wa chini ya miaka 18 asitumie. Na ukiona wengine wanavunja hivi vigezo vilivyowekwa, anaona unapea mtoto mdogo, yani anatafuna mogokaa, kama ni kulewa, kama ni kuvuta mpaka bangi, unaona.
Yes.
Saa hii usishangae kuona watu ni wenda wazimu, ukadhani pengine yani kuna wengine useme wamefanyiziwa, sijui huku pwani tunasema wengine pengine macho mabaya nini. Hapana. Ukiangalia kile kiwango cha vile mihadarati ilipofikia mpaka mtu yani akili yake imechakaa, akili yake yani inakaa ni mtu ambaye hajielewi.
Naam.
Ambao hapo sasa ni mojawapo ya kuwa mzazi amechangia. Na inafaa kama mzazi, hata kama unatumia vile vitu vyako vitumie, lakini mtoto wako asivitumie.
Naam.
Kwa sababu gani? Tunataka tuokoe hili, yani hichi kizazi lazima tukiokoe. Na iendapo tupate hali kama hizo, najua pia huwa ni changamoto. Mtoto anapotumia bangi ama mtoto anapotumia mihadarati akiwa shuleni, jambo la kwanza atapata kuna ile tasema affect ama anaathirika, yuathirika, ataathirika.
Naam.
Maana anapokaa na wenzake, wenzake wamezoea masomo, yeye amezoea mihadarati.
Naam.
Kuna tabia ambazo hazieleweki pale, mpaka walimu wenyewe inabidi watamuelekeza. But tukipata watu kama hao tunawachukua tunawapeleka wapi? Kuna rehabilitation centers ziko hata hapa Kombani iko.
Yes.
Haya, kama ni rehabilitation center unawapeleka, but kuna wengine hawakubali kupelekwa rehabilitation center. Maana mtu hata unaweza mfungia ukamwambia yenyewe unachokifanya hakistahili, unachokifanya hakifai, lakini kumbuka alivyotelekezwa na mzazi wake. Maana unajua kitu imekuwa mazoea mpaka umeshindwa kuambia, yani si umeshindwa, lakini umejaribu kuongea na mtu, na unapopata ile support, ushirikiano wa mzazi na wale wanaokusaidia pia nayo itafanya yani italeta improvement kwa yule mtoto.
Yeah. Yes, kidogo pia nataka tukisalia hapo hapo katika mihadarati, Nataka tuweze kuandamana na mtazamaji wetu tuweze kuangalia pia kitu chengine hapo. Kuna baadhi ya watoto ambao wameingia katika mihadarati ndio kwa sababu ya influence ya watu wengine. Wengine wameingia kwa sababu ya lifestyle ambayo ipo wanaiona katika mitandao ya kijamii na mambo mengine mengi. Lakini sasa kuna wale watoto ambao wako na tutahitaji, wana msongo wa mawazo, tukisema depression ile. Wale watoto ambao wako na msongo wa mawazo kutokana na changamoto ambazo zipo, pengine mama na ameweza kuachana na baba kwa sababu ya tofauti za pale nyumbani, amekuwa akiwaona akipigana, yani, na baada ya baba kuachana na mama, basi mama ameachiwa mzigo wote. So yule mtoto anakuwa stressed, yani anakuwa na msongo wa mawazo pale, anashindwa kuelewa na anahisi kuwa suluhu ni matumizi ya mihadarati. Tunazungumzia mtoto ambaye sasa hivi sasa amekwisha athirika na depression na ameingia katika mihadarati kwa sababu ya hali ya pale nyumbani. Tunamsaidiaje mtoto huyu?
Mtoto kama yule ni ile jambo la kwanza akuwe wazi. Mtoto kama yule ni ile afunguke ndo asaidike.
Mhm. Naam.
Unajua wengine kama wanaume huwa hawapendi kupeana zile vitu wanazopitia katika akili zao.
Yes. Mhm.
Unaenda umeona mpaka saa hii wazee wengi ama wanaofanya kazi haezi kuambia mi napitia hali hii hali hii.
Mhm. Mhm.
Anaweza kakuta hali mbaya nyumbani, ukakuta kuna cases nyingi saa hii wanaume wanaua bibi zao, wanaume wanaua watoto wao kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Mhm. Mhm. Naam.
Maana mtu ameenda anakaa anafikiria hali hii, acha suluhu ni kwenda kuua.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia katika ile hali ya kuwa mtoto anaelezana ni nini anapitia, tutamkumbatia na tutampatia njia, yani mwelekeo, na tutajua shida iko wapi.
Yes.
Kama shida iko nyumbani, tutakimbilia nyumbani, tulete vitu viwe sawa.
Mhm.
Ndo yule mtoto naye akiona improvement, hata yeye anajua yenyewe hapa nimepata usaidizi.
Mhm.
Maana unapomwachilia mtoto useme sawa, utamsaidia mtoto, lakini umsaidie mtoto, lakini akifika kule nyumbani mambo ni vile vile.
Mhm.
Unakuta hakuna usaidizi amesaidiwa. Na sasa ndio nikambe umezidisha ile shida, ile shida ndio inazaana ikizaana mpaka inakuwa kubwa, ndio huwezi kufanya nini, huwezi kusuluhisha.
Naam.
Na mimi jambo ambalo ningependa sana kuwaeleza wazazi, haijalishi uliachwa kinamna gani, haijalishi bwanako alikukosea hali gani, tafadhalini wazazi, tusiwaonyeshe jinsi tulivyokosana.
Yes. Mhm.
Kama ni acha nipeane tu kama mfano, pengine nimeachana na bwanangu, acha zile hasira nilizonazo mimi na bwanangu ziwe kwangu na bwanangu, lakini nisikuja nikaleta zile hasira mpaka nikakuja nikaathiri watoto.
Mhm. Naam. Yes. Naam.
Kuna hali ya kuwa mtu umechukizwa mpaka unapomuona yule mtoto, maana amevaa kopi ya bwanako, ukampatia hasira.
Yes.
Unajua pia wengine huwa vijana wengi hupitia hali ngumu. Kwa sababu gani? Mama bado ako na hasira za mwanake, lazima atamuonyesha yule mtoto, na unakuta hata mjali, hatafanya vyovyote atakavyofanya.
Naam.
Kuna hali nyingine ya kushangaza ya kuwa unaona mpaka dada zake wamemdharau yule kijana, unaona, wamemweka kiungo kama mwanaume pale, unaona.
Naam. Mhm. Mhm. Yes.
Hiyo kitu pia hiyo kitu usione ni kitu ambacho inampendeza sana. Haezi ongea maana hana mtu wa kuongea naye.
Naam.
Lakini uniambie dada zako, maana ile mama amekudharau.
Mhm.
Unaona, dada zako wanaona huyu ni mwanaume, tunaweza lala na yeye.
Mhm.
Unaona, hiyo ni pia ni njia mojawapo changamoto.
Mhm.
Kuna wengine vijana wako manyumbani, lakini kuna vitu vingi wanapitia na hawasemi.
Yes. Naam.
Lakini wanapoongea na mapema, hizi vitu zinaweza zikafanya nini? Zikasuluhishwa.
Yes.
Na
Tukiangalia kabla uweze kuendelea, utapata kuona kwa asilimia kubwa tunaweza kukubaliana kuwa jamii binafsi ama familia binafsi kwa asilimia kubwa zimeshindwa kutatua matatizo ambayo mtoto wa kiume anapitia sana aishi na mzazi wa kike.
ni kweli.
Sasa je, suluhu unahisi ni nini? Yapo mashirika ambayo yamejitokeza, na kama hakuna mashirika ambayo yamejitokeza, kwa sababu kuna mashirika mengi zaidi ya kutetea haki za watoto wa kike, ni mengi sana, yaani ni mengi sana.
Acha tuseme tu ule ukweli, katika hii jamii haswa, mi nitasema sana kama Kenya pia, kama kuna shirika tunafaa tuwasaidie vijana wetu, mambo mengi wanapitia manyumbani.
Naam. Yes. Naam.
Ni mambo mengi wanayopitia, dhuluma nyingi wanazozipitia.
Yes. Mhm.
Unaweza kuta mtoto ukamwambia haya amechukuliwa na mjombake, we hujui mjombake amelelewa vipi.
Mhm.
Ukakuta yule mtoto anaenda anafanyiwa, yani yeye ni mtoto hana habari, lakini wafanywa vitu, yani ni kusodomaiziwa, nitasema kitu kama hicho ili muelewe wasikilizaji.
Naam. Yes.
Nataka hii hali tuiwache kabisa, yani hii hali iachike kabisa, maana tunapoiacha hii hali mtoto tutakuwa tumemsaidia kama jamii.
Naam. Naam.
Unakuta mwanaume analala na mtoto wa kiume, ambayo hiyo si kumwelekeza, hiyo ni kumpotosha.
Naam.
Na kama jamii tunafaa tuwafanye nini?
Yes.
Tuwakumbatie watoto.
Mhm.
Maana unapomlea mtoto umeamua umpatie nini? Mpatie elimu bora, mpatie mavazi bora, mpatie yani ajue na apate afya.
Naam.
Unaona, anapopata vile vitu na unapompatia pia mwelekeo wa kujua ukikiwa nyumbani unafaa ufanye hivi, ufanye hivi, nyumbani kunafaa kuwe kusafi.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
Nowadays utashindwa, mzee mzima yuwafagia, lakini mtoto amekaa, maana ni ile amebembelezwa ama ameachwa.
Mhm. Yes.
Lakini unapompatia zile, ajue kwamba haki za mtoto ni kitu fulani, na kitu kingine pia haki ya kujua anarekebishwa, huku kurekebishwa huku nako.
Mhm. Naam.
Naam. Maana ukiangalia mtu asiporekebishwa, jambo la kwanza Waswahili wenyewe walisema usipojenga,
Usipojenga, usipoziba ufa, utaujenga ukuta.
usipoziba ufa utajenga. Basi.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyozidi, tunajaribu kuenda kwa kasi kidogo ili tuweze kulikunja buswati hili. Kama ndo najiunga nasi, kuna mambo ambayo yanazuka hapa na tunazidi kuyazungumzia. Tunaona kuwa mtoto wa kike amepatiwa kipaumbele zaidi na tunazungumzia mtoto wa kiume siku ya leo. Kwa mtazamo wako ulionga nami kupitia comment section, nitakuwa nazisoma na uweze kunielezea. Je, kwa mtazamo wako unahisi mtoto wa kiume yupo salama hasa anapoishi na mzazi mmoja hasa wa kike? Kwa sababu Lois, pengine tutakubaliana kuwa si watoto wote ambao wanaishi na wazazi wa kike ambao wamepotoka kimaadili. Kuna watoto wanaishi na wazazi wa kike wazuri ambao wana maadili mazuri, ambao yani hawana taasubi ya kiume, wako sawa kabisa, yani wako vizuri.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa sijui shida iko wapi, kwa sababu ikiwa katika ingekuwa wote, ingekuwa jamii nzima watoto wote wanaoishi na kina mama wanateseka ama wamepotea, tungejua hatuna suluhu. Lakini katika hizi hizi jamii ambazo tuko nazo inamaanisha kuwa suluhu lipo. Sijui maoni yako ya mwisho mwisho ni yapi, kwa kwanza kwa mtoto wa kiume ambaye anaishi na mama, alafu uweze kutupatia maoni yako pia kwa mzazi ambaye yuko pale, kisha mpatie mtazamaji wangu ushauri katika mazingira haya.
Mimi kitu nitakachokueleza mtazamaji ni hiki. Ukiona mtoto anafanya tabia nzuri ama ako na tabia nzuri, jua pale anapata maadili mazuri. Hajapata ile kujua pengine mama na baba walikosania vipi.
Mhm.
Najua pia moyo wa msamaha mwanamke ile ni sawa, alikukwaza ama kama mwanaume alikukwaza mkaachana, uko na mtoto wa kiume nyumbani.
Naam. Naam.
Sawa, mpatie msamaha kupitia watoto wako. Muonyeshe kwamba wewe unaweza kukuza watoto, yani unaweza kufanya watoto wakawa na yani wakaleta ile picha mzuri mpaka mtu akajiuliza, nilimwachia nini huyo?
Naam.
So mimi nitasemaje? Ukiona mtoto ana tabia mbaya, jua ametelekezwa ama hafatiliwi.
Mhm. Mhm. Yes.
Maana unapofuatilia jambo jue kwamba hii shida imetoka mahali fulani, lazima tujue ama tuachane na hii shida.
Mhm. Mhm.
Hakuna njia unaweza ukaruka, lazima tujue shida iko wapi tusuluhishe.
Naam.
Na kama mtoto uko nyumbani, mtoto wa kiume, unapokuwa nyumbani, tangamana na mzazi wako, mpatie support ya kuwa ajue kwamba sawa hako peke yake, lakini ule mtoto wako wazi, unachokipitia usifunge sana, maana kuna wengine unaweza kuwa amepata exposure nje za tabia mbaya, akiwa pale anashindwa tabia za wapi.
Mhm. Yes. Naam.
Mzazi nawe awe kila wakati ni mtu wa kuuliza maswali, mtu wa kupeana mashauri, mtu wa kuonyeshana njia.
Naam.
Ndio hapo hichi kizazi chetu kitakuwa yani kizazi cha kitofauti.
Yes. Mhm.
Unapokuwa unakula mihadarati yako, unakunywa pombe zako, usihusishe watoto.
Mhm.
Hakikisha mtoto wako pale katika nyumba anajua mambo na elimu, anajua ako sawa katika mlo, anajua ako sawa katika afya.
Yes. Naam.
Yaani mtu uhakikishe yani haki zake anapata. Kama ni discipline, umdiscipline. Si ati kudiscipline unamchapa mpaka unamuua ama nini.
Mhm.
But kuna njia nyingi za kudiscipline mtoto, unamwelekeza, ama hata mnaweza mkashikana mkamwambia twende mahali fulani, anaenda anasikiliza. Kuna watu huko nje wamepeana maforums, ama kama unaweza kumpeleka mahali ukajua huyu mtu atasaidika.
Naam.
Ni hivyo.
Okay, sawa sawa.
Sijui kama nimesaidia mtu.
Shukran. Shukran sana, shukran. Natumai kuna mtazamaji wangu pale ambaye ameweza kuguswa na ameweza kuelewa kwa mtazamo mkubwa zaidi kipi ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Kuna kitu ambacho kimezuka wakati ukimalizia malizia na itakuwa sijatenda haki endapo hatutakizungumzia. Nataka tuweze kuangalia tunapojaribu kuwasaidia watoto katika mashirika nyumbani, tunapojaribu kuwasaidia watoto katika mazingira ya pale pale nyumbani kuwashauri. Je, unahisi shule za bweni zile za kiume, kwa sababu zile ndio zinadhihirisha wazi maovu ambayo watoto wa kiume wako nayo, kwa sababu swala zima la kunradhi ya Shakum si matusi, tukisema ushoga ambao unafanyika katika shule ni visa ambavyo vipo katika shule. Walimu wamechukua initiative ya kuwarejesha watoto nyumbani, wengine wamechukua initiative ya kutoa ushauri. Je, kwa mtazamo wako unahisi shule inafaa ifanye nini ili tuweze kuwashauri hao watoto?
Okay, shule lazima ikuwe kuna ka organization fulani shule huwa wako nayo hii ya kucancel, guiding and counseling.
Naam. Yes, guiding and counseling. Yeah.
Hiyo lazima msifanye eti mnachukua vikundi ama mnachukua watoto wawili darasa hili darasa lile. Unajua kila kitu mnachokifundisha pale wengine hawakijui.
Naam.
So mimi kenye ningesisitiza mashule wakuwe na guiding and counseling ya kila mtu, maana kila mtu anavyokuwa, kila mtu anakuwa kitofauti na hujui ni nini zile challenges anazozipitia.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Naam.
So hii isikuwe club tu ya watu kidogo, ikuwe ni kambe ya shule mzima.
Mhm.
Wanapopewa njia ya kuwa mtu anaweza anaweza kujieleza anachokipitia.
Naam.
Unaweza kuta hata kuna tabia ziko huko shule kweli, lakini katika kile kikundi mtu akaona yenyewe hii ni tabia mbaya, haifai, umemwelekeza.
Yes. Mhm.
Lakini tunapowanyamazia wao wamezoea. Na akifika nyumbani si watu watasema shuleni tunapitia hivi na hivi, ama kijana fulani amefanya hivi na hivi.
Naam. Naam.
Maana ukiangalia kuna wengine hata anaweza kuripotiwa, lakini akienda kuripotiwa hakuna venye itashikiliwa, yani hilo jambo litawekwa maanani ama litafuatiliwa.
Naam. Naam.
Maana unaweza kuta issue inaweza ishia pale shule, lakini ikaendelea mpaka mwenye ameenda kuripotiwa akamfuata nyumbani.
Yes.
Sijui kama mtazamaji umenipata. So issue kama hiyo ni wazazi waipeleke shule, wa cooperate, wasaidiane.
Naam. Naam.
Kama mzazi umejua kuna tabia fulani, kama huwezi mweleza mtoto wako wa kiume, enda shule, wewe ndio uelezane, umwambie mimi naona tabia A B C D, naomba kama shule kama kuna hizi program zinaongelelewa, na hapo ndo unakuta mtoto anajua yenyewe kumbe ni makosa yenyewe nafanya, na hapo anazidi anakuwa yani anapata mwelekeo, na unaweza kuta mtu akakuja akawacha na akakuwa a better person in a society.
Yes. Mhm. Naam. Naam. Yes. Okay. Sasa nimekuuliza hilo swali kwa sababu naamini kuwa shule ni uwanja wa maambukizi ya tabia.
Ni kweli.
Yes, kwa sababu mtu anaweza toka na tabia hii akaja akamwambukiza mwenzake, mtu anaweza toka na tabia hii akaja akamwambukiza mwenzake. Otherwise niseme shukrani sana kwa kuweza kusalia nami katika kipindi cha Jua Haki Yako.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji, nimekuwa naye Lois Bahati ambaye ni mchambuzi wa kipindi chetu cha Jua Haki Yako. Niko naye hapa kila siku ya Alhamisi tukizidi kusemezana zaidi ili tukaweze kukufunza wewe mtazamaji na kuweza kujenga taswira nzuri zaidi katika kipindi chetu cha Jua Haki Yako. Kufikia hapo sina budi ila kutia kitone katika kipindi chetu hiki nikisema asante kwa kuwa mtazamaji mwema wa kipindi cha Jua Haki Yako na runinga TMtv. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa